Poa kabisa, mimi naitwa Alex, siku nyingine tena karibu kwenye mahojiano yangu na TUNU Hassani Shenkome, kiungo mchezeshaji. Tutapiga na story kwa kile ambacho kimetokea kwenye ligi yetu, lakini pia kwenye timu zetu ambazo zimepata nafasi ya kuingia kwenye hatua robo finali ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho barani Afrika. Tunu, tukasikiza anachokizungumza Tunu. Madam, mambo vipi?
Salama kwema.
Watu somo hadi.
Mambo yanasemaje?
Tumshukuru Mungu, sijui wewe.
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Kama historia ama kumbukumbu yangu itakuwa iko sawa, kwanza timu zetu zinaingia robo finali kwa mara moja kwenye klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Hii inatoa taswira gani? Mpira wetu umekuwa, timu zetu zimeimarika, ama kama wengine wanavyosema kwamba kombe la Afrika kuna baadhi ya timu zimeshuka ndio maana sisi tunafanya vizuri?
Hapo kuna vitu vitatu hapo, si ndio? Na naamini vyote vinaweza vikaenda sambamba, kwa maana ya kwamba kila kimoja utakapokizungumza basi utaelezea vile ambavyo wewe unaona. Mfano ukizungumzia klabu zetu kukua au klabu zetu baada ya kujitafuta sasa zimejipata kwa namna kubwa sana. Hilo nakubaliana nalo kwa sababu ukitazama Simba kwa miaka kadhaa nyuma, kwa miaka mitatu minne, Simba ilikuwa bora sana. Na Simba hii ambayo leo hii performance yake inaonekana kushuka, lakini ilijitafuta kwa miaka mingi sana. Na tukaona ikawa inafanya vizuri kufika hatua ya robo finali, hatua ambayo ni kawaida kwa Simba kusema kweli kufika, yani hakuna jipya. Lakini hiyo yote ni katika mipango ya muda mrefu ambayo walijiwekea kujitafuta, ijapokuwa kumaintain sasa ile nafasi ya miaka mitatu minne uiendeleze ifike miaka mitano sita saba, naona kidogo ndo ikawa ngumu kwa upande wao. Hata ukitazama kwa msimu huu huwezi kusema ni sawa na misimu iliyopita kwa upande wa Simba. Lakini Young Africans na wao walikuwa nasuasua kwa miaka hiyo ya nyuma, lakini sasa hivi na wao wamejitafuta, wamejipata, na ndio maana hivi sasa kila unakopita, si kwenye ligi, si kwenye mashindano ya kimataifa, unaizungumzia Yanga ambayo ni bora kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo usajili ambao wameufanya umewalipa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwenye klabu zetu kujitafuta, kiukweli wamejitafuta na wamejipata, na ndio maana tunaona mafanikio haya ambayo wanayapata. Sasa hilo mosi, tutazungumzia ligi yetu kwa maana moja ama nyingine kukua, kwa sababu hao wachezaji ambao wanacheza kwenye mashindano ya kimataifa ndio hao wanatoka kwenye ligi yetu. Kwa hiyo utazungumzia ligi yetu kukua kwa namna kubwa sana, lakini hawa hawa ndio wanaenda wanashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ili wafanye vizuri kwenye ligi na mashindano ya kimataifa, lazima utaenda kwenye usajili ambao wanaufanya. Kwa hiyo usajili kiukweli umewalipa kwa kiasi kikubwa sana Yanga, kama ambavyo iliwalipa Simba kwa miaka kadhaa iliyopita. Sijasema kama usajili wa Simba ni mbaya au haujawalipa, kwa sababu hapa walikofikia ni hatua kubwa pia kwa upande wao. Lakini ukija sasa kwenye soka la Tanzania kiujumla, tunaweza tukasema kwamba nalo linaendelea kukua au linaendelea kupiga hatua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaona club zinashindana na ushindani wenyewe tunaoona kwenye klabu zetu ni ule uwekezaji ambao unafanyika kwenye club. Uwekezaji mkubwa sana, watu wanajitoa kuwekeza kwenye hizi club ili mradi tu waweze kufanya vizuri. Na hata ukisikiliza maoni au mtazamo wa Mo Dewji, yeye anachoangalia sasa hivi sio hatua hizi ambazo ameshazoea kuzifika kama Simba, lakini yeye anaamini kwamba furaha yake itatimia kama siku Simba atachukua kombe la Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa yani wawekezaji, viongozi wanakuwa na maono makubwa sana kutamani kuona timu zao zinafanya vizuri. Na hayo maono hayo makubwa hayawezi yakaja tu hivi hivi pasipokuwa na kitu ambacho kimeonekana, si kwenye klabu tu, hata kwenye soka la Tanzania kiujumla. Lakini pia kadhalika Yanga tunaona uwekezaji mkubwa ambao wameufanya ndio unawalipa sasa hivi. Ukimzungumza Mayele, ukimzungumza Musonda na wengine wote ambao wanafanya vizuri, ni uwekezaji ambao wameufanya. Na Nabi pia kocha ambaye wamedumu naye kwa muda hivi sasa ameendelea kuwalipa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwenye maeneo hayo mawili yameshaipa kisema kitu kikubwa sana soka la Tanzania na klabu zetu kwa ujumla. Lakini sasa ukirudi kwenye kushuka kwa baadhi ya timu za Afrika, hilo nalo naweza nikalizungumzia kwa kiasi chake, kwa sababu ni kweli timu nyingi au baadhi ya timu za Afrika zimeshuka. Unapozungumzia TP Mazembe, sio TP Mazembe hii ambayo tunaiona sasa hivi, sawa, imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Yaani Yanga anajipigia anavyotaka, na ni historia ambayo amekuja kuiweka pia kwenye mashindano haya ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho.
Kwa hiyo sio Mazembe ile ambayo zamani ukisikia TP Mazembe unashtuka, unasema hey, mimi naenda kukutana na TP Mazembe, natakiwa kujipanga namna gani, natakiwa kufanya nini niende kumkabili. Lakini mwisho wa siku huwezi kufanikiwa. Tena ukienda kwenye uwanja wao nyumbani huwezi kufanikiwa kirahisi. Lakini kwa msimu huu tunaona amepigwa nje ndani, kwa hiyo ni historia kubwa sana, na hilo ndo linathibitisha kabisa kwamba TP Mazembe wameshuka kiwango. Lakini pia ukija kwa upande wa Ahli tumeona na wao pia wamekuja kufuzu dakika za mwisho kabisa baada ya kuwafunga Al Hilal. Kwa hiyo unaona kabisa na timu hii pia ina historia ya kufungwa na Simba. Kwa hiyo huwezi kusema kuna kiwango kile ambacho Al Ahly walichokuwa nacho kwa miaka hiyo ndio hicho ambacho wanacho kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo kusema timu za Afrika pia kushuka imesaidia kwa kiasi kikubwa. Of course unaweza kusema yes, kwa sababu madaraja yetu hauwezi kulinganisha. Yaani kwa maana kwamba huwezi kuisimamisha Yanga au Simba leo hii ukasema wanafanana na Al Ahly. Ni uongo, ni vitu viwili tofauti. Uwekezaji wa Ahly ni tofauti na uwekezaji wa Simba na Yanga. Lakini mwisho wa siku sasa timu zinapungua makali, obviously ukikutana na Yanga ambayo tayari imeshajitafuta, imeanza kujipata, atakupiga tu. Ukija kukutana na TP Mazembe ambayo sasa hivi iko dhaifu hali, utawapiga tu. Kwa hiyo nadhani nimejibu vile ambavyo umehitaji kusikia.
Sawa.